Uwepo wa Bwana uwe nasi. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana uwe nasi kila wakati. Uwepo wa Bwana uwe nasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila wakati, just take a minute, ambia Mungu uwepo wako Bwana uwe nasi siku hii ya leo. Lord, as we hear from you, tuomba uwepo wako Bwana uwe nasi. Hatuwezi bila wewe. Take a minute, ambia Mungu hawezi bila wewe. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu, wewe ni mwanzo na mwisho. Uwepo wako uwe nasi siku hii ya leo. Oh Lord, open our ears. Let us hear from you.
Worship you, Jesus.
Ambia Mungu ukafungue masikio yako ukasikie. We need to have the ear that hears, the eye that sees.
We worship you, Lord. Thank you, God, for your mercies in the name of Jesus.
Many are here and they have eyes but they don't see.
We worship you, Lord, in the name of
Unless uwepo wa Bwana uwe nasi, ndio utaweza kusikia kutoka kwa Bwana.
Tukualika Bwana majeshi katika jina la Yesu Kristo Baba, wastahili sifa na mamlaka Bwana Bwana.
Unless uwepo wa Bwana uwe nasi, ndio utaweza kumiliki kutoka kwa meza ya Bwana katika jina la Yesu.
We worship you, Lord. Thank you, God, because of your mercies. Thank you, God, because of your grace, Lord.
Lord, we worship you. Thank you for this time.
In the name of Jesus Christ Almighty God, we magnify your name.
Thank you. Ambia Mungu asante as we wait to hear from the Lord.
We honor you, Lord, in the Almighty God, katika jina la Yesu Kristo Baba, ni wewe ninakuinua, ndio maana ninakuabudu Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo Baba, wastahili sifa na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo Baba, ninakuinua Bwana mabwana.
Ambia Mungu ni asante. Welcome the grace of the Lord here. Alika uwepo wa Bwana hapa. Alika uwepo wa Bwana hapa. Lord, Holy Spirit, we welcome you here. Oh, Ebenezer, we welcome you here.
We worship you, Jehovah Lord, in the name of Jesus.
Oh God, we welcome you here. Your manifestation, we welcome you here.
Katika jina la Yesu Kristo Baba, zipokee shukrani za mioyo Baba, zipokee sifa za mioyo yetu Bwana mabwana, ni kwa sababu wastahili Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Thank you. Wewe ni Baba, wewe ni Ebenezer. We welcome you. Twalika uwepo wako, twalika neema yako katika jina la Yesu.
We worship you, Lord, because of your grace. We worship you, Lord, in the name of Jesus Christ, King of glory.
The Holy Spirit of Lord, we welcome you here.
We magnify your name, we honor your name, Lord.
We welcome you here. Take control.
Jehovah, Lord, in the name of Jesus Christ Almighty Lord, in the name of Jesus Christ Almighty Lord.
Take control. Take control. In the name of Jesus Christ, welcome the grace of Lord here.
Thank you, God, because of your favor. Thank you, God, because of your wonderfulness, Almighty Lord.
Ambia Mungu akachukua usukani. Oh, Abba Father, take control of this place.
In the name of Jesus Christ Almighty God, we worship you, Lord, because of your mercy.
Consume every evil. Consume every evil.
We worship you, Lord, because of your name.
Hey, every power of the enemy, we consume it this afternoon in the name of Christ Jesus.
In the name of Jesus Christ Almighty Lord, cover us with your presence, cover us with your power, because we need of your Jehovah, of your power in the name of Jesus.
In the air of this place, we welcome the Holy Spirit of God to manifest in the name above all. Thank you for your Ebenezer. Thank you for your Lord together with us. In the name of Christ Jesus. God, we welcome you here. Any kind of evil spirit, spirit of confusion, we arrest them this hour. I declare they are powerless in the name above all. Thank you, God. As we welcome thy grace here, Lord, be with us. Speak to these hearts. They are expectant of you this afternoon. In the name of Christ Jesus. Thank you. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni mwema. Father, in the name of Christ Jesus, we are expectant of you, O God. Abba Father and our God, we are here to hear from you. Lord, thank you for your Ebenezer. Thank you, God, for your presence. Thank you, Lord, for the Spirit. You have been here with us. Lord, as we hear from you, God, open our ears. Let us hear from you. Open our eyes. Lord, let us see. Lord, our ears of understanding. Lord, I declare them opened now in the name of Christ Jesus. Any kind of principality, I declare it powerless in the name of Christ Jesus. As we hear from you, O God, let's hear your will. We are just as your vessels. For this we pray in Jesus' holy name. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Nisaidie kuwelcome your neighbor. Just say hi to your neighbor. Mwambie, my neighbor, you're much welcome. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwambie, get ready to be served. Oh, get ready to be served. Just tell your neighbor, get ready to be served. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, allow me to release the praise and worship team. Wamefanya kazi mzuri sana. Pigia makofi waimbaji wetu. Wanafanya kazi mzuri sana. Mungu atende mema na waonekanie. Bwana asifiwe.
Pigia makofi the great man of God, the watu wacheza vyombo, the keyboardist, the drummist, they are doing better, better work. Bwana asifiwe. And lastly, allow me to nipigia makofi hawa watu wa media, they are doing great work, and let's appreciate them. You know, I've been here in media, and there is one thing I say. Pastor, hawa watu wa media tukuwe tunawaombea sana. Ujue watu wa media hawaombagi. Hiyo ni ukweli. Nimekuwa pale wakati nyinyi mnazama na yeye pale anataka kuchukua ka video mzuri. Sasa huyu mtu kuomba ni ngumu. Wapigie makofi kwa kazi njema wanaofanya. Amen, amen, amen. And lastly, wewe ni mtu wa maana sana, umekuwa hapa siku ya leo. Jipigie makofi mzuri. Maana nawapenda, nawapenda sana nyinyi wote. Bwana asifiwe sana. And allow me before niongee to welcome my other half, the love of my life. My wife is here with me. Mkaribisha hapa, aje mahali hapa, I say a word. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yeah, Mungu, hii ni Mungu alinipatia, si mwanadamu.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Joanne. I'm a born again Christian, mother of two, and I'm married. Be blessed.
Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. You know, hawa watu wakituombea mambo mema inatendeka huko nje. Bwana asifiwe sana. That's why we need to appreciate them, we need to love them kila wakati. Bwana asifiwe. Maana hawa ndio Mungu alitupea watu wasaidizi wetu. Bwana asifiwe sana. Mpigie makofi yeye kwa kazi njema. Yeye ni wa maana sana. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Allow me dakika chache sana, sitawachosha. In the few minutes, tell your neighbor the better version of me. Bwana asifiwe sana. Mwambie tena, maybe huyo neighbor umemwambia ni ameboeka. Tell the other neighbor the better version of me. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unajua sitaki kuwachosha. Meaning the better version simply means the transformation. Bwana asifiwe sana. Oh, for example, let me take you to simple examples that happens. For example, this, I've got a phone here. This is an Android phone. Na utapata within few months yenye inakuja inakuambia there is you update your phone to another version. All right? Nataka tuelewane hapo. Hii simu yako, si uko na simu? I know maybe uko pale, ukienda mahali tu kuna wifi, inaji update to a better version. Bwana asifiwe sana. And that's why our theme today is the better version of me. Jipigie makofi unapokaa. May you have a sister. May you have your blessed sister. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Before niendelee, nianze introduction. I'm Boniface Muturi Mbugua. Ukitaka sana I'm Baba Precious, and above all, ama Baba Sky. Bwana asifiwe sana. Ama niko na wasichana wawili hapo warembo sana, anawapenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So nataka tuende kwa neno la Mungu na tukaweze kuangalia hii mada yenye tuko nayo, the better version of me. What simply do we mean by the better version of me? We mean by transformation. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Let me tell you one thing. There are some levels that you will never pass in life unless you update yourself to the better version of you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. There are some doors that will never open until you be transformed to your better version. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sometimes tutakuja hapa kila siku tunaomba hapa, pastor tunakuwekelea mikono hapa, but there is something that God is looking at, the better version of you. First, you need to transform yourself to your better version so that God may use you and so that some doors may open. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Transformation one. Tutaangalia example kadha kadha ya watu ambao God transformed and how God used some people. Bwana asifiwe sana.
Do you know, man of God, Baria, do you know sometime itabidi utoke kwa mahali huko uende mpaka mahali atakwambia Mungu ili akubarikie mahali pale. Hezron, do you know itabidi marafiki wengine uwaache, uende utafute marafiki wengine wapya ndio Mungu aweze kukuhudumia kuanzia pale. Do you know itabidi some company uziache? Bwana asifiwe. For your better version. Bwana asifiwe sana. Let me give you a simple example. Kuna hii gari Isuzu ametoa ilikuwa inaitwa Slay Queen. Si ndio? Watu wa magari wanajua hiyo gari. Hiyo gari Slay Queen wakati imetoka kwa market, hiyo gari haikuwa na brake mzuri.
Yes.
Brake system yake haikuwa mzuri, si ndio? So hii gari inakimbia sana lakini brakes zina fail. So what happened? Isuzu walirudi kwa njiko tena, wakaitoa kama wamework na brake system.
Yes.
Ndio ikuwe iko perfect.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia there are some people here that Mungu anataka wapeleke mahali awapike vizuri. Hallelujah. For them to be perfect.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Get you.
Hallelujah.
Amen.
The better version of me means one transformation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In the book of Genesis, you see a story of Abraham.
Amen.
Abraham. We know Abraham is a great man of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka kuwachosha, nataka tumalize haraka ili mkuwe na suspense ya hiyo siku ingine. Bwana asifiwe sana. In the book of Genesis 12 verse number 1.
Amen.
The book of Genesis 12 verse number 1. Bible says, now the Lord had said to Abraham. Now this is Abraham, not Abraham.
Amen.
That means it was before transformation.
Yes.
All right.
Amen.
Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. That one verse. And I want us to see different dimension here. Nataka tuangalie different dimension here and how, though this is God talking to Abraham, so it's before transformation.
Yes. Amen. Amen.
That means Abraham is in his old version, right?
Yes.
Then God says, get out of here. Get out of your country. My dear friend, you need to get, at some instance, God will command you to get out of your country, out of your comfort zone, out of somewhere where you see that everything now is well.
Yes.
Now God says, get out of there.
Amen. Yes.
You higher, leave your native country, your relatives, and your father's family, and go to the land that I will show you.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So now, this is God. Ameona after, utasikia, ukienda usome Genesis 11, utasikia hiyo history yote ya venye Abraham alizaliwa na alikuwa uzao wa ngapi. Iko hapo in Genesis verse number 11. Just read that, hiyo yote utapata.
Amen.
So, and here we are seeing this, that one thing, Abraham, which is a great name, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Abraham, it means a great.
Yes.
Abraham. Hiyo jina ilikuwa na maana kubwa sana pia. Haikuwa jina kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. The father of nation.
Hallelujah.
Amen.
So his name, first of all, it meant greatness. Right? So pia hii jina Abraham si ilikuwa jina chache, no. But when God alikuwa anataka sasa kumtumia, ilibidi amwambie, you my servant, you need to get out here now and move out of this place.
Amen.
Leave your relative, leave your family.
Yes.
It's just you and your wife.
Uh-huh.
Because by then Abraham alikuwa tu na bibi yake mwenye alikuwa anaitwa Sarai.
Amen.
It was not Sarah, but she was Sarai by then.
Amen.
All right.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
So God said to Abraham, you And your wife. I'm commanding you now to leave this place and go to a place that I will show you.
Yes. Amen. Uh-huh. Amen. Amen.
But then they were, for example, in the beginning they were in Ur, then they went to Haran, then God commanded them to get out of Haran to Canaan.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know what happened? Abraham alipoambiwa na Mungu, ondoka na uchukue bibi yake na mwende.
Yes. Amen.
Do you know what happened to Abraham? Abraham akaona mimi kuna mtu wetu siazi acha.
Yes.
Abraham carried Lot with him.
Amen.
One thing, akavunja sheria ya
Mungu.
Nataka tuelewane hapa.
Amen.
Na nitakuja nikulete mpaka uone huyu Lot mwenye amebeba ile mashida mwenye alipata aliletea Abraham baadaye.
Yes.
Right?
Amen.
So God has commanded Abraham, oh, okay, take your wife na mali yako, toka hapa.
Amen. Yes.
Then Abraham walikuwa cousins na huyu Lot.
Ruth. Amen.
Sasa Abraham akaona sasa huyu Lot tumekuwa makazi.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe sana. Ni kama for example Mungu aniambie, wewe Boni, chukua bibi yako mtoke hapa.
Amen.
Mimi nione pastor ni kazini yangu.
Amen.
Nione chairman hapa ni kazini yangu.
Yes.
Niseme juu huyu ni kazini yangu sana na ni Mungu ameniongelesha.
Mm. Simwachi.
So wacha nibebe huyu. But that was not the will of the Lord. The will of the Lord was to transform Abraham alone.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu alikuwa anajua mahali ako siwezi mbarikia hapa.
Mm. Naam.
Yes, your name means greatness, but you cannot get that greatness when you are here.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Do you know hata watu wengine hapa, hey, hamtabarikiwa mkiwa kwenu. Itabidi utoke kwenu uende mahali kwingine, na huko ndiko utapata baraka zako.
Yes. Uh-huh.
Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Do you know, Eugene, watu wengine hapa hautabarikiwa kwa hiyo kazi unafanya.
Yes.
Hey, ili baraka yako ishuke lazima utatoka kwa hiyo department unako unafanya uende kwa idara nyingine ndio upate baraka yako.
Uh-huh. Uh-huh. Oh my goodness.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Abraham, God spoke to Abraham na akaona no, okay, juu mimi Mungu ameniongelesha. Niko na kazi yangu hapa sitamwacha.
Yes.
And he carried Lot with him.
Amen.
Na
Akaenda naye.
what? Hiyo ndio unasikia DJ Afro anasemaga makosa. Ambia jirani yako makosa.
DJ ya makosa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, yes, amefanya jambo lakini it is against the will of the Lord.
Yes. Yes.
Kabeba Loti. So walipoenda na Loti, wakaenda wakaenda wakaenda. In fact, Mungu hakumuongelesha. Ilifika wakati Mungu akamwambia, hata kama as you read in the book of Genesis verse number 13, hapo ukiendelea iko hapo hiyo story yote.
Yes. Amen.
Mungu akamwambia nao wakaenda na Loti.
Mm.
Na wakaanza kusubuana na Loti.
Yes.
Wakaanza kusubuana. Yes, wako pale kwa shamba, wanamiliki shamba. Wanaanza kusubuana. Huyu anataka kufuga mbuzi zake. Abraham sasa wanaanza vita.
Yes.
Abraham akamwambia Ruth, now I want this now. Na akampeleka mahali, akamwambia nataka uchague. Nataka uchague kama utaenda huko chini ama huko juu ya milima, si ndio?
Yes.
So Ruth alifanya nini? Akachagua mimi sasa huko milimani naendea nini? Milimani kule juu, kule kuna ukame. Akachagua kwenda pale kwenye maji. So nataka uone huyu jamaa venye amekuwa mselfish. So anataka mimi, oh, niko na mbuzi zangu. So nitafanya aje? Nitaenda kule kwenye kuna maji na kwenye kuna nyasi. So mimi nitakuwa sawa mahali pale.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na Abraham akachoose kwenda milimani. Na in fact, if you read well, the day they separated.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
The day they separated, Loti akaenda chini, Abrahamu akaenda juu.
Amen. Yes.
That day God spoke to Abraham.
Amen.
Hiyo siku ndio Mungu alimuongelesha.
Amen.
That night God spoke to him. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My dear friend, let me tell you, there are some things that you must stop doing.
So that God will speak to you.
Yes. Oh, hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are some peoples you must stop associating to that God will speak to you.
Yes.
No matter how good they are to you, you must leave them and leave them for good.
Amen. Oh, hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That night, Mungu akamwongelesha, akamwambia Abraham, wewe Abraham, amuka.
Yes. Amen.
I'll make your name great and you shall be a father of nation.
True. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Now, the first thing that God did when God came to Abraham, walipoachana, first he changed his name from Abram to Abraham. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So God saw, Mungu aliona ya kwamba, so this man, him being Abraham, this name, I need to work on this name first. He will not be Abram anymore, but Abraham. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. So, for him to experience the blessings of the Lord, I need to work on his name first. That means God first works on the vessel. That's why we're saying the better version of someone. Mungu akaona ili nibariki Abraham, so for him to have the capacity, he as Abraham, he has no capacity to hold this blessing. So I need to transform him to Abraham for me to enlarge his capacity for him to hold these blessings. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The transformation. So God changed name from Abram to Abraham. That was the first thing. Lilikuwa jambo la kwanza, very fast. The change of his name. That means God first. He works with the vessel first. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But when God comes to bless you, he will work with you first. Wewe mwenyewe. There is what we call capacity. Sometimes as you are here, God, Mungu anataka, yes, we just pray and ask God many things, and God is ready to give us.
Yes.
But there is something that God is looking, the capacity.
Amen. Yes.
Do you have the capacity to withhold my blessings?
Amen. Unayo. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Do you have the capacity? So God, Mungu akaangalia kaona, this man is Abraham, he does not have the capacity.
Amen.
So I need to work with the vessel first to transform his name from Abram to Abraham, for him to have the capacity to hold the blessings.
Hallelujah. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
When God changed his name, then the blessings follow.
Yes. Amen.
The promises follow.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hey, unless you allow God to change you yourself, you will never experience some things.
Kweli. Oh yes.
You will never experience some encounters.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
In our own version.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God wants us to be in the better version of us.
Yes.
That is what we call the power.
Uh-huh.
Haya. Give us Ephesians 3:20.
Weza. Amen.
We see how the power means. There is this verse that we usually tunaisemanga kama kawaida tu hapa. Yeah, he can be able to do exceedingly. That is what we call the power.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's why God works with the vessel first. God works with the vessel first for you to hold. See here. Let's read all this together. Now, all glory to God, who is able, through his mighty power at the work within us, to accomplish infinity more than we might ask or think.
Amen.
There, underline this word that we say, the power at work within us.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is what we call the power.
True.
God is able to do abundantly, exceedingly, more than you expect.
Amen. Yes. Amen.
But there is what is called according to the power that is within us.
Amen. In me. Amen.
That is what we call capacity. What is your capacity? Bwana asifiwe.
Amen.
What is your capacity?
Uwezo wako. Amen.
Do you know some people here, pastor?
Mm.
Watu wengine hapo unaona wamenyenyekea.
Eh.
Ni juu hawana pesa. Yes.
Eh.
Kuna watu hapo wako na humility.
Eh.
Ni pesa hana.
Oh yes.
Wacha huyu mtu apate pesa, huyu pastor.
Eh.
Hii kanisa haumuoni.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kuna watu weko hapa wamenyenyekea, lakini the power that is humbling them si Mungu, ni shida inamfanya nyenyekee.
Eh. Yes. Uh-huh. Yes. Poverty. Hallelujah. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. That's what the Bible says.
Amina.
And God, who is able to do exceedingly and abundantly above.
Na Mungu. Amen. Amen. Yes.
Hey, but hapo kuna nasema through his mighty power at work within us.
Tuomba. Amen. Amen. Ah. Amen.
There must be a mighty power of God within you.
Mm.
The power of the Lord.
Yes.
That's why God needs first to transform you to the better version of you, for you to have the capacity to withhold the blessings of the Lord.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
The power within you.
Yes.
Power.
The power. Where?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes unasikia horsepower.
Mm.
Power, power. Power ni nguvu.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yeah. Pia jirani yako power.
Go.
What is your power?
Eh.
Hallelujah.
Amen. Go.
Leo itakuwa utangulizi tu ya hii the transformation and whatever.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me give you another example of this man of God. I want you to, first of all, I want to lay foundation of what we mean the better version and how God must do within you for you to experience the blessings of the Lord.
Amen. Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have great man of God by the name of Jacob. Jacob.
Yes.
Bwana asifiwe sana. The book of Genesis.
Amen.
And that's true. We shall see all that story. Jacob. Jacob. The name Jacob, it means a deceiver.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, Jacob himself, his name, it means a deceiver.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, this is Jacob here now. Amedanganya. Do you know this man is a deceiver?
Amen.
Ni mdanganyifu.
Eh?
Amedanganya brother yake. Na wakashikana na mama yake pia wakadanganyana. This man was a deceiver.
Very, it's very cunning.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know kuna watu wengine hapa, pastor?
Hey.
Karakta zingine wako nazo sikupenda kwao, ni majina yenye waliitwa.
Uh-huh. Hey. How we
Jacob means a deceiver.
a deceiver.
So hata kama leo Jacob angekuwa hapa, angekuingiza box hata kama wewe ni nani.
Uh-huh. Amen.
Ungeingia hiyo box yake.
Amen.
He was a deceiver.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Worst, first, his name was a deceiver.
Yes. Amen.
So ametrick brother yake pale.
Mwara. Uh-huh.
Akamtrick, wacha mimi nikuwe ndiye mzee.
Eh. Eh.
Yeah, mimi huwezi kukula chakula yangu hivi hapa.
Uh-huh.
Mimi nikupee kitoweo hapo ya ndengu.
Yes. Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So sasa Esau anashindwa.
Mm-hmm.
Sasa kwani kwangu iko na shida gani?
Yes.
But this man is a deceiver.
Kabisa.
Huyu si mchezo.
Mwara.
Anajifunga ngozi yenye iko na nywele, anaenda kwa baba yake.
Uh-huh. Eh.
Baba yake anasema hii sauti ni ya Jacob, lakini Hii manyoya ni ya Esau.
Uh-huh. Amen. Hii mwili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Jacob was a deceiver.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And now amepotea.
Yes.
Si ameenda?
Amekimbia.
Jacob, the angel of the Lord appears to him.
Yes.
Malaika. Si ndio?
Amen.
Malaika anamtokea. What happens is this. Jacob now anaanza kupigana na malaika.
Malaika.
Anamwambia, hey, wanapigana, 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 wanapigana. Wanapigana.
Yes.
Malaika anaona, hey, kutapambazuka. Malaika anamgonga hip joint. Anateguka.
Amen.
Bado anakataa na yeye. Anamuuliza, what do you want? Anamwambia, bless me.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, when the angel of the Lord akamwambia, bless me.
Amen. Amen.
The angel asked him, what is your name?
Amen. Jina lako.
Wewe unaitwa nani wewe?
Jina lako. Amen.
Akasema, naitwa Jacob.
Naitwa mdanganyifu.
Hallelujah. So one thing is this.
Amen.
The angel of the Lord did not bless Jacob as Jacob, but he said, from today, your name is Israel.
Amen. Yes. Kuanzia leo jina lako ni Israeli. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Give us that verse in the book of Genesis 32:22.
Amen.
32 hapo. Kusema hiyo.
Amen.
Do you know at some forms? Sikia hapa. During the night, Jacob took up and took his two wives and two servants, wives and tuendelee hapo mbele. After taking them to the other side, he set over all his possession.
Amen.
This left Jacob all alone in the camp. And a man came and wrestled with him until the day began to break.
Amen.
Hii ni vita wanapigana.
Yes.
Unasemaga ushawahi pigana wewe, unasemaga wewe ni komando. Hujaifika hapa ya Jacob. Jacob alikuwa fire. Huyu Jacob alikuwa anapigana na malaika.
Fire, fire, see fire.
Less.
Amen.
When the man saw that the one would win the match.
Amen. Yes.
Huyu ni malaika.
Amen.
Wamepigana akaona hii na huyu jamaa atanishida. Huyu jamaa.
Na hinya.
Huyu atanishida huyu.
Amen.
He touched Jacob's hip.
Yes.
Akamgonga teke hapa, teke. And
Malaika sasa. Hey. Yakora.
huyu malaika huyu naye alikuwa kwa mfu. Huyu hakuwa mchezo.
Amen.
Hallelujah. And he touched Jacob's hip.
Amen.
Ikatokana and wrenched it out of its socket.
Amen.
So hii hip joint, kuna mahali wake inaingia hii bone.
Yes.
Malaika akaona huyu jamaa so saa hii kunaelekea kupapazuka na huyu jamaa haniachili.
Amen. Yes. Yes.
So nitafanya nini? Akamgonga teke kaka.
Dislocation.
Hii akadislocate hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unasemaga ati wewe ni fire, tunajua vita. Hujafika hii level hii.
Hai. Pana.
Hujafika hii wewe.
Hapana.
Wewe bado.
Kubali. Kubali sana.
Then the man said, let me go, for the dawn is breaking.
Yes. Amen.
But Jacob said, I will not let you go unless you bless me.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Sitakuacha.
So it was an argument here.
Amen.
Now the angel is saying, hey, let me go now.
Ehe. Niache niende.
But Jacob is saying, no, I will not let you unless you bless me.
Anasema hapana. Amina, lazima unibariki kwanza.
Akamuuliza, hata kausikie.
Aha.
Oh, okay, unataka nikubariki. What is your name?
Jina lako ni nani?
Then the man asked. He replied, Jacob.
Akajibu, yangu ni tricky man.
Here, I want you to see the first thing that the angel did.
Amen. Yes.
He said, your name will no longer be Jacob.
Amen. Mm-hmm.
The man told him, from now on, you will be called Israel, because you have fought with God and with men and have won.
Oh yes. Yes. Amen. Yes. Oh yes.
Verse number 29.
Uh-huh.
Please tell me your name, Jacob said. Why do you want to know my name? Then man replied, then he blessed Jacob there.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So first of all, he changed his name, then he blessed.
Pale.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor the better version of me.
The better version of me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Do you know at times at your version there's some blessings that will never come.
Mm-hmm. Amen.
That version you are in.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
There are some encounters that you will never experience at the version you are in.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jacob was a deceiver.
Amen.
Na amepigana na malaika. Huyu jamaa kwa mchezo.
Kuwa mtu mjanja
Na anapigana. Kama Jacob ni mjanja sana.
sana.
So Jacob aliona huyu mzee, huyu venye nimemuona huyu, huyu ni malaika.
Amen. Uh-huh. Kabisa.
Huyu ni malaika.
Mm.
Aliona hivyo kitu ya kwanza. Akajua mimi nani?
Uh-huh.
Huyu malaika juu nimemuona huyu si mtu wa kawaida.
Amen.
Simwachilii.
Yes.
Wanapigana.
Amen.
Wanapigana.
Mm.
Wanapigana. Anagongwa hip joint.
Uh-huh.
Anapigana, hamwachilii.
Anakata na mguu.
Anamwambia wewe nibariki. Nibariki, nibariki.
Hallelujah.
So mrengo wake pia alikuwa anataka kudanganya malaika.
Uh-huh. Yes.
All right.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe nibariki, nibariki.
Yes.
So now the angel of the Lord asked him, what is your name?
Mm-hmm.
I'm Jacob.
Jina lako Yakobo.
The angel of the Lord said, I cannot bless you as Jacob.
Amen. Mm.
Siwezi kubariki.
Siwezi.
Wewe ni deceiver wewe.
Hapana, wewe.
How can I bless someone who is a deceiver?
Amen.
I cannot.
Yes.
So for me to bless you, first of all, your name from today.
Uh-huh. Mm. Yes.
Ukitoka hapa
Uh-huh.
leo hii, enda ukisema wewe unaitwa Israel.
Amen. Israeli.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
After he changed his name,
Uh-huh.
then he blessed him.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So God, first of all, works with the vessel.
Amen.
Then the blessings come.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Fasting.
Eh?
God work with the vessel.
Mm. Ubadilishwe.
Badilisha.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Ili aone yes, wewe you have the capacity.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, capacity.
Mm. Unauweza.
Kuna watu wengine hapa Pastor Mungu.
Mm.
Una venye watu wengine wako hapa.
Eh.
Mungu anangojea watu hawa wabadilike, awabariki.
Oh, ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Tubarikiwe.
Yes.
Tubadilike.
Kuna mtu hapa pastor hawezi barikiwa na Mungu.
Mm.
Milango ya kifedha ifunguke vizuri.
Eh. Eh.
Sisi sijui tutapumua wapi.
Oh my God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are some blessings at this level.
Yes.
God cannot bless you with unless he works with the vessel first.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Tengeneze kidani. Amen.
Hallelujah.
Amen.
God needs the better version of you.
Mm.
Hey, you're here. Do you want God to bless you?
Mm-hmm. Yes.
One, he needs the better version of you.
Of mm.
The better version.
Mm. Mimi nina.
Nyako, God needs the better version of you.
Wewe.
Pastor, watu wengine, unaona sadi, huwezi jua watu hapa.
Eh. Eh, Jumapili wote ni malaika.
Watu hapa ni humble. Rika.
Oh, hallelujah.
Hata wengine wanaongea na ndimi. Rika ramazeketa.
Oh, rika tarabazaya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Lakini hawa watu
Eh. Waige. Eh.
God need to transform them first.
Oh my God.
Bwana asifiwe sana.
Glory to God.
Hallelujah.
Oh yes.
For you to have the capacity.
Mm.
Capacity. At times, God looks at your capacity.
Mm. Ni kweli.
What is your capacity?
Amen. Uwezo wako ni upi?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Like for example, he speaker iko na watu ya, let's say it's 400 watts.
Mm. Uh-huh. Amen.
So its capacity, it is 400.
Yes. Amen.
It cannot go beyond that.
That. Amen.
And if I give it beyond that, it will explode.
Yes.
Inaungua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So sisi tukitaka sauti yetu iende sana, we work with this speaker.
Amen.
Tutafute ya 1000 watts.
What?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes God wants you to change from how you are for him to come and bless you.
Yes. Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Yes. Sometimes pastor, hata nimejua mambo mengine tunaombaga na Mungu hawezi timiza sasa. Juu Mungu anakuangalia, jua God knows your future, your tomorrow.
Yes.
Mungu ndiye anakujua. Anaangalia hivi, anaona Eugene, unaomba nini?
Ni wiki pesa.
Oh God, financial breakthrough. Mungu fanya miujiza. Nikiamka kesho milioni 5 kwa akaunti yangu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni maombi ya kila mtu.
Yeah.
Unajua? Hiyo ni maombi.
Ni kweli.
Hata Mungu, hata kama nitakuwa natembea kwa njia hivi, niende nipate gunia imejaa pesa, ni kwako sitatoka, kwako sitatoka, sitoki kwako ngo ngo.
Yes. Sitatoka.
When God looks you from within, anaona huyu jamaa hata milioni 5 wacha, huyu jamaa akishika 200,000, huyu huyu ni moto, hatumuoni tena, hatumuoni.
Tena hakuna. Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Yaumagara.
Hallelujah.
Amen.
God needs better version of you.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Do you know, there are some doors that they are set for us.
Amen.
All right?
Amen.
There are some leeches that they are there for us.
Amen.
But when God looks at you,
Amen.
anaona you don't have the capacity.
Oh, pado.
Bwana asifiwe.
Amen.
When God looks at you, he sees you don't have the capacity
Amen. Yes.
to withhold these blessings.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hujafika. Amen.
The capacity. Hallelujah.
Amen.
Yes. Pastor, kuna hata sometimes here kuna mama wengine hapa Mungu hawezi bariki.
Yeah.
Kuna mama wengine hapa Mungu hawezi bariki.
Yes.
Pastor, Mungu anaangalia kama ni wangurulia. Anaona huyu nikimpea pesa mingi sana.
Huyu.
Anaacha pastor, anamwacha.
Anasema hii kila si yangu si yangu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ati?
Mungu anaangalia, anaona.
Ngoro.
Anaona huyu ni Caroline wa chairman. Huyu nikimfanya milionea vizuri huyu.
Anahama.
Asubuhi ndio ameenda, ndio ameenda.
Amen.
So that's why God needs to work with you first.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Yes.
Ni kweli.
Wanaangalia. Anaona mrasta hapa, anaangalia mrasta. Huyu mrasta huu ni kufungulia milango. Sasa hii Madrid hii itakuwa inafanywa hivi kwa sherehe sherehe. Hii Madrid hii, marasta mafala hii. Bwana asifiwe. Hallelujah. That's why God needs to work with the vessel first. Bwana asifiwe. God needs to work with the vessel first. You need to be transformed. Bwana asifiwe sana. You need to be transformed. Bwana asifiwe sana. Kindly, God wants to work with the vessel first. God wants to work with the vessel. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Vessel. Mtu wa Mungu jiangalie. Yes, jiangalie. Jiangalie. God need to work with the vessel first. Ili aweze kukubariki. There are some levels that will not pass at our level. How we are, at the version we are in. There are some dimension that you will not experience. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Yes. Kama mimi nasemanga kuna baraka nyingine Mungu hawezi nipea sahi. Mimi. Ai, nasemanga. Unajua juzi kuna siku kuna gari nilikuwa nataka kununua ilikuwa na kiburuba. Tulikuwa na chairman. Kuna hizi magari ziko na kichuma hapa mbele, si ndio? Kuna buruba. Kuna gari ziko na kichuma hapa mbele. So hiyo gari nikaenda nikaitamani, nikasema hapana, hii ningenunua hii. Lakini sikununua, nikapata imeuzwa. Tukabuy ingine. Sasa juzi nikiwa Manyatta Road nateremka. Mtu akapasa anakuja ananiingia vibaya. Nikamwambia haki ya Mungu, shukuru Mungu wewe. Siko na ile gari ya buruba. Wewe ningekuoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yes, nimwambia wewe, haki we. Shukuru Mungu. Gari yenye nilikuwa nataka sio hiyo nilipata. Wewe saa hii wewe hata singekanyanga breki. Ningekuachilia kichuma. Hallelujah. So nikajua oh, kumbe naye Mungu ndio maana hakunipea ile. Juu aliniona akinipea hiyo. Watu wameisha. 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 Bwana asifiwe. Hallelujah. God need to work with the vessel first. Hallelujah. Yes. Kuna mambo mengine Mungu hawezi kupea saa hii. Utasumbua watu hapa kanisani hapa. Utakuona inuka hapa unasema Bwana asifiwe. Hallelujah. You need to work with the vessel first. Work with yourself. Bwana asifiwe. Yes. Unaweza kuwa na pesa na uko humbled. Bwana asifiwe sana. You can have a million in your account. Na uko hapa kanisani unanyenyekea, unapiga magoti, unainua mikono. Unasema wewe Bwana ni Ebeneza, mimi ni mali yako Bwana. Hallelujah. Watu wengine hapa Mungu akibariki mabali ya magoti huwezi piga hapa. Magoti. Unajua mimi ni milionea. Unajua mimi ni milionea sahi. Nimetoka hii level ya kupiga magoti. Mimi niko level ya kuomba kama nimesimama. Nimesimama nisikie uwepo vizuri. Wewe. That's why God need to work with the vessel first. Bwana asifiwe sana. I was just laying the foundation of what you call the better version, the transformation. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God need the better version of you. Unajua hata kazini, there are some people who are here. Hawezi pata promotion. Hawezi. Because Mungu anaangalia. Anaona huu mtu akipata promotion, huyu. Kazini. Amesumbua watu wote huyu. Huyu. Kama hujapata watu kama hao. Yes, Mungu anaangalia anaona amesumbua watu. Kwanza kaa hapo kwa junior staff before kuwe senior. Bwana asifiwe sana. Because when God looks at you, he sees your capacity is not worth to hold that kind of blessings. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, the better version of me. God needs that better version of you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. There are some things that God is set for us, but unless we change first, we will not experience those things. There are some things, there are some encounters that are there for us, but unless we change first, they will never come to pass. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. God needs the better version of you. Service to the Lord. If there is service you offer to the Lord, God needs your best, better service. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. If it's being here, this gift of man is playing keyboard, God needs the better version of you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yes. If you are here, you are a minister. God needs the better version of you when ministering. Bwana asifiwe sana. Yes, we need to see God through you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yes, mimi siwachoshi.
I'm done with the introduction. Bwana asifiwe sana. God needs the better version of you. Tuanzie hapo. Bwana asifiwe sana. Then we shall come to see more what will follow now after this. Bwana asifiwe sana. So after God has worked with the vessel, now what will follow? Praise the name of the Lord. Hallelujah. So after the Lord God has worked with the vessel, then the blessings of the Lord shall follow. The greatness of God. The doors shall open. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And kwa hayo mengi, may God bless you and do you good. Tuamini tuombe. Father, in the name of Christ Jesus, thank you for this time. God, thank you for your word. Lord, open our ears. May we hear from you. God, these people, they've paid attention to your word. Ebenezer, be there for them. Manifest yourself mighty in the name of Christ Jesus. God, transform them to their better version. In the name of Christ Jesus. God, you who sees at the darkness, may you see these people through. Lord, open doors for them, for your Ebenezer, and none is like you. For this we pray. We give yourself unto you. In Jesus' name we pray. Amen. May God bless you and do you good. Asanteni sana.
Amen, amen. Mpigeni makofi mazuri. Wangapi wamebarikiwa?